Kwa habari za kijamii, burudani na michezo unaweza kuzipata hapa hapa.
MZEE Ngenje, habari yako?
Salama, habari ya zaidi?
Nzuri kwema lakini.
Tunashukuru Mungu. Vipi hali?
Sasa habari za siku mbili tatu hizi ambapo tulikuwa hatujakutana kuzungumza jambo lolote lile.
Na ni kweli, kwanza tunamshukuru Mungu tuko salama, lakini tumeadimika sana, aidha tulikuwa tumepoteana. Tulikuwa kwenye mchakato wa uchaguzi. Sababu wakati wa hii taifa linapokwenda kwenye movement ya kiuchaguzi, basi inapaswa Watanzania wote akili zetu zielekee kwa kuzidi kuilinda amani yetu ya nchi.
Sahihi.
Kwa hiyo chama kinapoingia kwenye uchaguzi, basi lazima wadau, wanachama, viongozi aina mbalimbali tutakuwepo humo.
Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa humo, tunashukuru kwa awamu ya kwanza imeisha, tunasubiri sasa ngazi za juu watuletee ili tuende nao kwenye uchaguzi wa nje.
Uchaguzi wa nchi. Sasa mimi nataka nizungumze na wewe hasa kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likihusishwa Yanga na CCM, CCM na Yanga. Wewe nikifahamu kabisa kwamba ni mdau wa michezo, pia ni mwanachama wa CCM. Swala hili kikanuni ya mpira wa FIFA kinazungumziaje swala hili?
Kikanuni ya mpira kwanza, hakuna sheria hata moja duniani inayokataa mpira kuwa katika taifa husika ambaye inaongozwa kwa na serikali yake. Hakuna sheria hiyo. Ila kuna sheria fungamati ambazo kwamba inakataa serikali kwenda kuingilia mpira indirect. Lakini sio kwamba eti klabu ya mpira husika fulani kwenye nchi fulani ikashindikana, kwamba eti watu wasijihusishe na siasa au wasijihusishe na mpira. Hawa viongozi wetu wa serikali ni wadau wa mpira. Mfano tunaye akina Mangungu, mwenyekiti wa Simba Sports Club, ni mwanasiasa na ni mgombea ubunge
Ndio.
jimbo la Kilwa kwa Kusini. Sijui umeelewa. Ukija Eris Engineer ni rais wa klabu, lakini alishiriki kugombea, kwa bahati mbaya jina likakatwa. Pia Mangungu jina lake likakatwa. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, lakini kwamba wanapotoka kwenye siasa wanaingia kwenye football, wanatuongozea mpira. Sijui umeelewa. Isitoshe na kukumbusha, ile ilikuwa mechi ya siku ya Jumamosi, kitu kama ile dabi ya Simba na Yanga iliyoahirishwa kama mara mbili mara tatu.
Ndio.
Kwamba ikaja kuchezwa tarehe 25 baada ya viongozi kuwaomba radhi viongozi wa mpira kukaa chini kuangalia chanzo ni nini. Wakasikilizwa pande zote mbili, lakini pia nao wakajiridhisha, wakaamua waende kwenye mpira.
Ndio.
Sijui umeelewa? Kwa maana hiyo kwamba kinachokataliwa serikali kupanga mpira, kuendea mpira na kuingilia sheria za mpira, wakasema hii sifae, ifanyike hichi. Hiyo ndio, lakini sio zile sheria ambukizi ndogo ndogo za kimpira. Kwa sababu mfano tuangalie katiba zote mbili za Simba na Yanga. Tunapoangalia katiba za hizi nchi, yani katiba ya hivi vilabu, sawa,
Ndio.
zipo chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sahihi.
Tukiangalia TFF, sheria ya TFF ipo chini ya BMT. Nini BMT? Ni taasisi ya sehemu husika ya serikali kuu, ambaye kule BMT kuna waziri wa michezo ambaye huku mwishoni tunasema, sijui niseme amemalizia aidha bado ndo anamalizia, Palamagamba.
Ndio, Kabudi.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini mwenza wake tunasema msaidizi wake Mwana FA. Ni viongozi wa serikali hao. Lakini wamepewa kitengo cha mpira BMT, lakini kuwa ndio wao mawaziri wa michezo. Maana yake ni nini? Kutaka kujua michezo hii aidha hii mipira wanafuata taratibu za nchi
Ndio.
na wanaheshimu sheria za nchi
Ndio.
na wanazienzi sheria zetu za nchi, japokuwa wana sheria zao za mpira. Je, watakengeuka? Bi maana wasikengeuke.
Ndio.
Wanapotokea na vurumai kati ya klabu na klabu, ndio wenye majukumu waziri wa michezo na naibu wake sasa kutaka kujua wanagombea nini. Bi maana kwamba ndio taifa letu lipo kimpira, lakini tuna sheria za nchi na tuna sheria za mpira.
Sasa hapo hapo kuna sakata ambalo hili limetokea Mlimani City ambao ni juzi tarehe 12 wakati CCM ina gala dina pale Mlimani City. Kuna mambo ambayo yamejitokeza hasa ni klabu ya Yanga kujitolea milioni 100 na GSM kutoa 10. Hii swala wewe unalionaje?
Kwanza mimi furaha yangu aidha moyo wangu haikupaswa kukaa kwenye klabu ya Yanga peke yake. Nilitamani sana kwamba vilabu vyote vinavyoshiriki mpaka vile vinavyokuwa kwamba vinakusudia kupanda daraja Basi walau hata kama ingekuwa natoa 5,000, 6,000, 7,000, 10,000 sawa na uwezo wao. Achana na Simba na Yanga yenye mandate kubwa ya watu. Yanga ametoa milioni 100, bi maana kuisupport serikali iliyokuwa madarakani au kukisupport chama kinachoshika hatamu. Maana yake ni nini? Kwamba sheria za mipira kupitia sheria za nchi, basi sheria ya nchi imebariki sheria ya mpira yenye maambukizi na yenye urafiki ndani yake. Leo kulikuwa na sakata la huyu ndugu yetu Karia, Wallace Karia, si ndio rais wa TFF? Kulikuwa na neno sintafahamu hapa. Lakini nani aliyompitisha? Maana yake ni Yanga na Simba. Viongozi wawili tu kati ya Simba na Yanga. Bi maana nikimwangalia Mangungu kwenye mkutano mkuu wa TFF, lakini kuna Hersi Engineer kwa kuwaelekeza kabisa kwamba una baya, hauna jambo zito, tunakuhitaji uendelee tena kipindi kingine kijacho kwenye mkutano mkuu wa TFF. Maana yake kwamba hawa viongozi wa mpira wapo karibu kuijua tunu yao ya taifa, amani la taifa, lakini kukienzi serikali iliyokuwa madarakani kwamba wameipa go ahead football waendelee kimpira. Kwa maana hiyo wana haki. Engineer simchukulii kama upande wa Yanga. Mimi namchukulia engineer ni sehemu kama wafanya biashara duniani. Katika upande wa dunia, bara la Afrika. Yule mtu hana tofauti kama kina Mo. Hana tofauti kama kina Bakhresa. Ni matajiri wapo Tanzania na wana haki, wana sababu wa kuchangia maeneo haya, kwa sababu kwamba wao wana kila sababu na wao ndio wenye tija na serikali hii, sababu unafanya biashara kubwa. Zeni inawezekana kwamba katika mifumo ya kikodi, katika biashara zao, makubaliano yao, sasa na wao wakasema hapana, kwa sababu tuna flow kabisa katika biashara yetu, lazima tuunge mkono chama, lazima tuunge mkono serikali, bi maana michango yao.
Lakini sorry hapo hapo. Lakini kwa nini hatujaisikia Simba na vilabu vingine ambavyo vinahusishwa katika sheria na kuwa chini ya uongozi wa serikali?
Kutoa ni hiari ya mtu, kuchangia ni hiari ya mtu, si lazima. Lakini chama kimekusudia kuna pande mbili za michango. Bi maana kwamba sio hivi vilabu tu, hata Mtanzania wa kawaida yule anaojua uhutu wa taifa, serikali iliyokuwa katika taifa letu kwa muda mwingi, tukiangalia mataifa wenzetu wanavyokuwa hawana amani ya mataifa yao, mfano Kongo, Rwanda, Burundi, tunaangalia Ethiopia hawana uhuru, lakini sisi tuna uhuru kuanzia toka uhuru mpaka sasa hivi. Maana yake kwamba wewe ikikugusa ndani moyo wako, kama utakuwa na 1,000, 2,000, unaingia kwenye mfumo, unalipa, yani unachangia ili taifa liende kwenye uchaguzi uliokuwa huru na haki.
Swala hili limejaribu kuibua mambo mengi, hasa kuleta front kwamba inawezekana the Young Africans ni CCM kinamna moja, kwa sababu watu wamevuta rekodi kwa 1974 huku kuna picha zimetembea kwamba mwenyekiti wa Yanga huko alijaribu tena kutolea hundi 10,000. Ili swala unalionaje hasa kati ya uhusisho wa karibu sana kati ya Yanga na CCM? Ili swala unalizungumziaje wewe kama wewe?
Mimi ninapoizungumzia Yanga sizungumzi Yanga kwa uchache, mimi naizungumzia Yanga pamoja ikiwa pamoja na Simba kabla ya Simba, sababu Simba imetoka kwenye ubavu wa Yanga. Sijui umeelewa? Mwaka 1936 kugawanyika, anajitengua Simba, yani inajitengua wazee waliokuwa ndani ya mpira, na kipindi hicho neno Yanga halipo. Sijui umeelewa? Kuanzishwa kwa hii klabu, lengo kuu ni sehemu ya kujifichia kwenda kutafuta uhuru wa nchi. Sio mwaka 1935. Hii 35 ndipo ilipoenda kuwekwa alama kwamba kuzaliwa kwa klabu ya mpira. Sijui umeelewa? Lakini kwamba ilianza toka mwaka 1912.
1912.
12 mchakato wa kutafuta uhuru Tanganyika. Mpaka 25 napatikana viongozi, tunasema wale viongozi uhuru wa kujitolea. Mababa wao hawa kina John Rupia, akina Abasi Mtemvu kama unamkumbuka, babu yake sio Abasi Mtemvu huyu ambaye leo ni mwenyekiti wa mkoa CCM wa Dar es Salaam. Babu yake sio babake, babu yake 1925 wanaitwa viongozi huru, yani wa kujitolea, muanga wa kuja kutafuta uhuru wa taifa. Mpaka nafikia 1965 kuanzishwa kwa timu ya mpira na kupewa kwamba wavazi wake, vazi kubwa lilikuwa ni kanda mbili, wakaita kanda mbili football. Sijui umeelewa.
Lakini neno la mchango kuchangia tunapokwenda yani katika taifa la Tanganyika tunasema historia. Mimi kwangu nasema Simba na Yanga sababu walikuwa ni sehemu moja. Na klabu ya mpira sio neno Yanga wala sio neno Simba. Neno Yanga baada ya kugawanyika kwenda kuitwa Sunderland, historia ya Kiarabu, na huku ndo kuitwa vijana wa Kiafrika, Dar es Salaam Young African 1935 36 kuja kugawanyika. Lakini turudi katika michango ya hivi vilabu vya mipira na kuiazimisha taifa lao kwenda kwenye uchaguzi. Sio mwaka 1974. Hiyo 1974 ni mara ya tatu nyuma. Ilianzia mwaka 1964 uhuru kupatikana kwake, ikaja 1971 mpaka kuja kupika 74, na kipindi hicho sio tunasema shilingi, hamna neno shilingi. Sijui umeelewa?
Ndio.
Hii ya sasa hivi ya 74 kuna neno mle wameandikia hela hii ilikuwa ni thamani inaitwa jina lake hundi.
Kundi.
Walitoa Yanga undi 10,000 1974, undi 10,000, lakini chini yake walishatoa 6,000, chini yake tena washatoa 3,500. Sijui umeelewa? Sasa mimi sioni ajabu kwenye historia ya mpira, aidha historia ya michango dhidi ya taifa letu. Hata wao Simba wana mamlaka hiyo. Wana mamlaka. Simba nao wameshawahi kutoa kipindi cha nyuma. Ila tu sasa hivi kwa sababu kuna hizi romance ndogo ndogo wasiotambua, wanakwambia maana vilabu visikengeuke vikavunja taratibu za kisheria za mpira Tanzania, visichumpe kwenda mbali sana, vikajaribu pangine kutengenezewa neno uhasi uasi ndani ya vilabu ambavyo tulishawahi kuona nchi zetu jirani hapa Kongo kupitia Moses Katumbi, mpaka kapewa hukumu za kinje, kufungiwa kwa mfungo wa mwaka mmoja, akachumpa akaondoka nje ya Kongo. Ilianzia kwenye football. Baada ya Kongo huku mwishoni TP Mazembe kwenda kuchukua ubingwa, akaitumia nafasi ile kwenye siasa kwamba sasa kama nitakuwa rais wa nchi ya Kongo, basi vilabu vyote, hii TP Mazembe itakuwa ni klabu kubwa Afrika na itakuwa super giant wa vilabu vya mashindano ya klabu bingwa ama shirikisho kuwepo ndani ya nchi ya Kongo. Kongo ikachafuka kwa sababu watu walipenda mpira. Ikachafuka kwa kumtaka Moses Katumbi awe ndio president wa nchi. Sijui umeelewa? Sasa ile ni kukengeuka kwa sheria. Maana yake alitumia football jukwaa la siasa, wakati football ni burudani, football au mpira ni sehemu ya taasisi ya serikali ambayo inatakiwa ifuate taratibu za nchi. Sasa hili Tanzania tumeliona sana, na ndio maana tupo karibu kutii amri, kutii sheria za nchi, lakini nchi nayo kama serikali isije kuibaka sheria za mpira.